Sasa kabla ya kuanza kusikia somo hapa, nisikilize wale tulioombea hapa jana, mlivyolala. Mara nimesema mwende mtesti kile ambacho mmepokea kutoka kwa Bwana, mkajikague kule, mkale, mkanywe, mkazunguke huko mnakozunguka, alafu mrudi hapa mtupe ripoti nini Yesu kafanya kwenu. Tuwasikie wawili watatu kwa dakika 2-3 ili tuendelee na somo. Karibuni hapa, njooni. Mnajijua. Njoo hapa kijana, njoo hapa bibi wa kijana huyu, njoo hapa ndio Joseph na Bahati sijui na Jenny Furaha kutoka kule Iowa City. Njoo tuwasikie hapa tafadhali. Ruka mbele. Ruka nje huku. Panda ngazi mje hapa. Panda ngazi mje hapa. Pigeni makofi nyinyi mliobaki chini. Aha. Pigeni makofi, endelea kupiga makofi. Endelea kupiga makofi, endelea kupiga makofi. Naam, tunasikia kutoka kwa bibi hapa kwanza. Hebu tuambie huyu, njoo sogea. Aha. Naam, tuanze na bibi hapa kutoka Lexington kule Kentucky. Bibi huyu wakati tumeenda Kentucky, tulifanya mkutano pale Kentucky State, Lexington. Hakuwa na habari wakati mkutano ulifanyika jirani yake, lakini hakuwa na habari. Wakati tumeondoka ndio anapata habari. Sasa akanipigia nikiwa Buffalo, New York. Baba Askofu, mimi nina shida kubwa kuliko wote uliowaombea hapo. Hapo wapi? Hapo Lexington. Nina shida kubwa kuliko hao. Kwa hiyo baba askofu, naomba, nimechelewa. Nikamwambia nimepita hapo, ulikuwa wapi? Akasema naomba uniombee tu alau usiku wa leo. Basi nikaomba juu yake akiwa na shida kubwa sana, lakini hatimaye nikamwelekeza kuja hapa leo. Na leo yuko hapa atueleze Bwana kamfanyia nini. Naam, tuambie jina lako, unatokea wapi na Yesu amekufanyia nini?
Kwa majina mimi naitwa Binwa.
Ngoja tukuwekee, hebu sema. Haijasetia hii mic. Ndio.
Kwa majina naitwa Binwa, natokea Lexington. Nilikuwa nahangaika na sukari sana
Ngoja kidogo, hii mic naona haziko sawa sawa vizuri. Ama sijaongezwa. Haya, hebu zungumza tena.
na pressure.
Ngoja kidogo, anza mwanzo. Sauti gani nzuri hii? Jina nani?
Jina yangu Binwa.
Binwa. Haya, zungumza kwa sauti hapo.
Natokea Lexington. Nilikuwa nahangaika na sukari na pressure sana hapa juu ya kichwa kama vile kunawekwa makaa ya moto.
Makaa ya moto.
Sikuwa nalala kabisa wala kutembea nguvu, nasikia maumivu sana moyoni na kiuno. Nilikuwa nikitembea kabisa kwa shida. Lakini baada ya maombi nilifunguliwa na mimi naona muujiza wangu. Siyaendelea vizuri lakini nitaendelea na mimi naona kabisa mambo yanakuwa sawa.
Unaona muujiza uko mbele.
Sababu nilikuwa nashindwa hata kufikisha huu mkono kwenye mgongo, lakini sasa naufikisha kutembea, sasa natembea na nguvu.
Hallelujah.
Lakini nilikuwa nikitembea kabisa mnyonge, wala kutembea na nguvu zilikuwa zimeisha.
I see. Lakini sasa unaweza kutembea.
Lakini nashukuru sana na mimi naweza kutembea.
Hebu tembea tuone, kimbia. Ah, kweli umepona wewe. La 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 la. La la la, umekuwa kijana basi. Amekuwa kijana. Basi basi basi.
Yesu! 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 Yesu!
Amen.
Amen.
Niambie jina lako nani umesema?
Binwa.
Binwa.
Maneno mkiswahili. Kibembe Binwa.
Kibembe Binwa.
Binwa, Kiswahili maneno.
Kiswahili maneno.
Ndio jina yangu.
Haya, lete maneno tuone. Hebu niambie, ulikuwa unakojoa mara 10 kwa kutwa, unaniambia baba hapa nipo kwenye mikojo tu, siwezi hata naona aibu kuja kanisani, nitakojoa wapi? Hebu niambie mikojo ikoje sasa?
Nakuwa sawa.
Umekuwa sawa? Unakojoa mara ngapi? Maana nikwambia nenda kapime kama utakojoa tena.
Mara tatu.
Mara tatu tu kama wanadamu wengine.
Tatu,
Kutoka ngapi ulikuwa unakojoa mara ngapi kwa kutwa?
Mara nne.
Mara mingi.
Lakini ya mingi.
Anashindwa kusema tu, lakini aliyonihadithia kule anashindwa kusema, sio kwa sababu ya hakuna jambo la siri mbele za Bwana jamani. Mungu akisha kuponya, funguka tu, wengine watapona kupitia kwako.
Amen.
Amina.
Muujiza wako unakuwa strengthened, unatiwa nguvu na kuimarishwa. Kadri unavyoshuhudia ndio kile ulicho nacho kinakuwa dhahiri.
Amen.
Ukiogopa kushuhudia, basi unafanya muujiza wako usikamilike.
Kwako wewe na kwa yote anayenisikia. Kadri unavyomwaibisha shetani ndivyo unakuwa strong huku zaidi.
Amen.
Amina. Sasa mama huyo alikuwa anakojoa sana kiasi kwamba pale alipokaa kitandani hakuna namna nyingine, ameungua kote huku chini kumeungua kwa sababu ya mikojo. Anasema nimeungua hata sijui kanisani nitafanyaje. Lakini nikamwambia mimi nakuombea hapo, usiogope kusema. Kaja hapa tena kaogopa kusema. Sasa mimi ndio ninamsemea hapa.
Amen. Amen.
Ukipona usiogope kusema.
Amen.
Hasa wewe ambaye una nguvu za kiume. Huko kwingine kote unaweza kusema sikio, nimepona sikio. Namshukuru Mungu, nimepona kifua, tasio, estoma. Tukifika nguvu za kiume huwezi kusema.
Amen.
Unatakiwa useme.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa mama amelala bie tangu jana alivyokanyaga hapa. Sasa nipokea muujiza kuja ofisini.
Amen.
Sasa nipokea muujiza baba askofu.
Amen. Amen.
Mimi sikuwa najua kwamba nitafikia hapa, nimekaa muda mpaka ibada inaisha sijakojoa. Maajabu makubwa. Nikamwambia kalale, endelea kuthibitisha jana mpaka kesho, kwa siku mbili utakuwa umepata majibu mazuri. Sasa kaja leo asubuhi anasema niko safi na kujua kama wanadamu wengine wa uchawi. Iko sukari ya kichawi, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Ipo kabisa. Ukiwa na sukari ukimwi bandia, kila kitu shetani anaweza kutengeneza bandia. Amina. Akachukua nguvu za kiume zako akazifunga mahali kama anavyofunga tumbo lisizae. Wana uchawi wa ajabu sana. Wanafunga tumbo uzae hata ufanyeje. Sasa kila kitu kipo, wanafunga biashara. Biashara zinakuwa haziendi, uchumi wako unasimama. Shetani anaweza kufunga mambo yako yote yasiende. Watu wakakuchukia, watoto wakakuchukia, mama wakakuchukia, ukabaki Amerika ukawa kama unaishi Afrika. Kaka hapa una madeni tu, una shida za watoto zisizoisha, una matatizo ya kila kitu, ni wewe tu mpaka unajuta kama umekuja. Mwisho unakaribia kuwa homeless. Una nyumba ya kupanga, una nyumba, rekodi yako inakufa, kila siku ni magerezani, kila siku ni polisi. Nachafua rekodi yako, mwisho kifa kabisa, una mtu wa kukupokea. Unakuwa homeless. Huwezi kupangisha nyumba, huwezi kurenti nyumba kwa sababu unahitaji rekodi, rekodi una. Sasa unafika mahali unakuwa kama homeless, umebakia kidogo kuwa homeless. Kwa sababu gani? Shetani amefunga. Shetani anaweza kufanya watoto wake kuwa magangster, majambazi. Ile roho ikisha waingia kuja kuitoa ni shughuli. Amina. Ukishaingiwa na roho yoyote, ukishaitoa, kuja kuitoa ni kazi ngumu sana. Unahitaji neema na unahitaji uokoke hasa. Sio hivyo kuombaomba niombee niokoke, hapana. Unatakiwa uokoke. Alafu mwambie Mungu, hata nisipopona lakini mimi I'm born again Christian. Nimeokoka, nayo fahari kwamba naenda wapi?
Mbinguni.
Haijalishi nimepona ama sijapona, lakini ninachohitaji ni mbingu.
Amena.
Ukiwa katika hali hiyo, basi muujiza wako utakufuata.
Amina, amen.
Lakini sio Yesu niponye ili nikutumikie, Yesu niponye. Mungu adanganywe.
Amena.
Amina. Mungu adanganywe, anaelewa vizuri moyo wako wewe ni wa aina gani. Wewe mwambie Mungu nipe neema, ninachohitaji ni wokovu. Hata nisipopona magonjwa mengine, lakini nikipona roho kwangu itakuwa fahari. Nikipona kwenda motoni kwangu itakuwa jambo jema sana.
Amen.
Mtu namna hiyo anaweza kumtumikia Mungu, anaweza kutoa kanisani, anaweza kuwahi, anaweza kama anavyowahi ofisini, anaweza kuwahi na kanisani pia.
Amina.
Lakini hawa waniombee ni Bwana nipone nikutumikie, hawa hata wakishapona kanisani hawaji, wanajificha, wanaogopa wachungaji wao. Oh, mchungaji wangu ataniona. Mchungaji akikuona anakusaidia nini?
Hakuna.
Kwa kuzika tu, kwamba Wabembe hawatakuzika. Wabembe wasipokuzika, Wafurero watakuzika.
Amena.
Wabembe wasipokuzika, Warundi watakuzika.
Amina.
Amina.
Amen.
Naogopa asionekane kwa video, video ikionekana mchungaji wangu ataniambia, mchungaji ana nguvu gani kuliko ni Yesu aliyemuokoa mchungaji?
Amen.
Watu wanaogopa wachungaji kuliko hata ni Yesu. Unaumwa kweli kabisa, lakini unataka tuombeane sirini. Mchungaji, umefikia hoteli gani? Nataka nije nikuone. Hakuna cha hoteli, mimi nafikia hapa.
Amen.
Uje hapa ama ubaki na magonjwa yako.
Amen.
Haleluya. Kama unaogopa wachungaji wako, kaa na wachungaji wako. Waambie wakuombee upone. Hakuna shida. Lakini kama unakuja hapa, hakuna cha hoteli. Nafikia kanisani. Sikia neno, utaniona mchungaji baada ya neno. Sio kabla ya neno, ni baada ya ndio unamuona askofu.
Ya neno.
Kwa hiyo sasa tufike mahali tutafute ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Mshike mkono jirani yako, mwambie asa wewe ambaye unaogopa sana.
Sasa wewe ambao unaogopa sana. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, sasa mtumishi wa Mungu, mpe mic usidili hapo.
Na mdogo wangu na yeye alifanyiwa operation huko kwetu DRC Congo. Operation yake haiponi.
Aha. Sasa kwanza tunadili na wewe kwanza.
Anakuwa na miaka 4 lakini iko hivyo tu.
Sikiliza kwanza. Wewe umeshapona, hata hujapona vizuri umeshakumbuka ndugu zako.
Ndio.
Wewe ni mtumwa, huwezi kuwaidia wengine uhuru, si ndio? Mtu ukiwa mtumwa huwezi kumwaidia mwingine uhuru. Yaani upo kwenye minyororo na sasa na wewe utafunguliwa, wakufungue wewe kwanza. Wewe kwanza Wakongo wagoma ukachana nao. Wewe zungumza habari zako hapa. Amina.
Amen.
Unatakiwa upone hii sukari ulionayo iishe kabisa, yani ukimbie kule Kentucky, kule Lexington, wote wakuone barabarani umepona. Unawaambia nimepona, hali yangu inazidi kuimarika huku chini kote, ngozi inarudi, Yesu anaponya, upige kelele.
Amen. Amen.
Wewe wakuone kwanza.
Amen.
Yesu akiponya anaponya kabisa, labda ushindwe mwenyewe tu, lakini Yesu akisema ndio, inakuwa ni ndio ya kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, niambie mtumishi wa Mungu. Sasa uendelea, utakuwa unanipa taarifa mimi.
Ndio.
Unaporudi hapa, unarudi Kentucky, unaendelea kunipa taarifa mimi. Hali yako itaimarika, unapiga kelele kule mitaani.
Ndio.
Ukienda kule Lexington kwenye kanisa lako, usisite kumwambia mchungaji wako.
Ndio, anajua.
Nipe nafasi na mimi nishuhudie hapa.
Ndio.
Ukishasikia ukishatoka kwa Robert hawakupi nafasi.
Anajua.
Utakuja kutuambia habari gani bwana, msiletee habari huyo mtu. Hata kukupa nafasi hapa tukue. Hata ukisikia kuna mkutano hawatangazi makanisani mwao. Wananyamaza kimya. Huyu bibi anasema mchungaji wako hakunitangazia. Tena kuna mtu mmoja alikuwa anaimba imba pale kanisani pale Lexington. Nilimuuliza huyu baba anakuja lini? Hakuniambia kabisa. Wakati anajua anakuja lini. Watu wanatuona tuna shida, wanatuacha kwenye shida, watutangazii. Nyinyi wachungaji mtabeba mizigo ya watu hao.
Amen.
Amsemi kwa sababu ya unafiki. Lakini neno la Mungu litaenea.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu litaenea.
Amen.
Hata mkatae, Mungu atawafichua.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Akalia akasema mimi ningekuja pale lakini hawakuniambia. Sasa niambie, ukitoka hapo mwambie naomba nafasi nishuhudie.
Ndio.
Waeleze watu uponyaji wako.
Ndio.
Eleza watu jinsi Mungu alivyokutendea bure, hakuna pesa, hakuna gharama yoyote.
Ndio. Hakuna maji, ehe.
Umelipa hela?
Ni jina la Yesu tu.
Ni jina la Yesu tu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu authibitishe muujiza wako huu. Lexington, Kentucky, wajue kwamba Yesu anaokoa.
Amen.
Si kwa mkuki, si kwa upanga, wala si kwa mafuta na maji, bali kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachawi waliokuletea tabu na shida hii kule, uchawi uwarudie wao.
Warudie.
Kila watakaposimama tena kujaribu uchawi mwingine, wapate familia yao. Kwako kuwe na amani na furaha kutoka kwa Yesu, akufunike na mbawa zake katika jina la Yesu.
Amen.
Haya, kimbia hapo, uende unakimbia, unarudi kwako kabisa. Huyo. Huyo anakata mitaa. Huyo. Jamani, makofi yako wapi?
Yesu! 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 Yesu!
Amen. Ndio. Zungumza dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwapa siku ya leo. Namshukuru pia nilipoombewa jana.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Iowa City.
Okay.
Nilitoka kule Iowa City kwa problemu yenye nilizaliwaka nayo. Balisha nifanyia byote juu ya kupata solution, mais hakuna solution. Lakini nilipokuwa hapa jana après maombi,
Ngoja. Solution sio? Aha. Okay, sawa.
kisha maombi jana nilipoenda kunyumba sikujisikia gisi mnakuwa najisikia. Hata na mamangu anaweza shuhudia na kwa kila sekondi, haipita hata sekondi mimi naanguka. Lakini jana mama anaweza shuhudia hakuna kwa mimi naanguka.
Amen.
Piga makofi.
Amen. Yesu! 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 Yesu!
Amen.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namtumainia Mungu kama nishakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatembea uko stable.
Ndio.
Huko maana alikuwa anatembea anadondoka kazini, akipata kazi akidondoka, wazungu hapa wanamfukuza, hawataki mtu kuwaletea matatizo. Sasa alikuwa anakosa kazi, lakini niambie, baada ya kufika hapo kuombewa jana, jana alidondoka hapa kwenye ibada moja wapo. Saizi uko stable.
Mimi najisikia niko different, tofauti na gisi nilikuwa.
Hebu kimbia hapa tu. Huyo. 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 Bas, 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 bas. Hai. Kaketi huko. Makofi na vigelegele. Amina. Amina. Aha, ngoja kidogo.
Haleluya.
Amepata suluhisho?
Utasema mama Chumba. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu.
Ngoja kidogo tumsikie mtoto bwana. Hebu tuambie unayo furaha?
Unampenda mfalme?
Mama Soy, Mama Soy, napenda mfalme.
Nampenda mfalme. Yesu ni mfalme.
Yesu mfalme, napenda sana.
Nampenda sana.
Haya.
Haleluya watoto wa Mungu. Hapa ninajaa na furaha, sijue nitamkabulia nani. Kufurahi nilikuwa nayo hamu siku mingi kukutana na mtumishi wa Mungu kama yeye.
Unatokea wapi?
Mimi naitwa Mama Jane, Jane njoo mtoto wangu wa kwanza ule.
Okay.
Na sindikiziwa na mjukuu yangu, mimi natoka Iowa City.
Okay.
Yeah. Kila wakati papa na kuyaka kuna kwaka mizozo tu hata ulipatikio matike naisha. Matike naisha. Tumfuate Texas, tumfuate huku Kentucky, tumfuate wapi hiyo matike naisha, lakini tulijitolea kufanya masaa 10 tunakamata basi. Ndio vile tulikuya depuis jana siku ya tulitoka kwetu siku ya 4 magharibi kisha kazi mimi nikaenda kukamata basi tukafika hapa usiku magharibi ya siku ya 5 sasa. Jumaa kama ndio Jumaa.
Sasa.
Sasa niko na furaha sana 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 na kuona wengine watoto wa Mungu na kipindi nye mimi nateseka na susi sio mnasema nini muruga ingine. Mawazo mingi siku yake na amani, hata na tension ile pressure inanisumbua, kichwa kuluma, kwenda kukazi siweze kukunjama, nikupiga magoti hata nyumbani. Minjo mama wa nyumba, minjo kichwa wa nyumba, minjo nakuwa mdhaifu juu ya nini? Mafikiri ya mtoto wangu wa kwanza. Ni mama mzima ule, kama leo iko na nyumba yake, iko na maisha yake, lakini juu ya udhaifu ya mwili nilimzala ule mtoto mpaka hivi alikomala tu na magonjwa, tukalikuwa mpeleka tu kwa Yesu. Sikuwa nampeleka kubafumu, kubaganga, Na yeye peke na kitu nampenda, mtoto wangu yuko na imani sana.
Yeah.
Anakuwa na imani sana. Haiko sababu vile bengine bafia wanakuwaka, bengine basichana wanakuwaka.
Anaangalia Robert TV.
Yeye telefoni yake hautaona ma message ya ingine kitu. Ni ya Mungu tu. Maana siyue niseme nini, huyu Mungu wangu iko mzima na mwenye alinitosha Afrika kufika hapa ni ule Yesu wangu. Mimi sikulipa kitu moya na paka leo niko mzima, siyakosaka kazi, siyakosaka maisha ya kulipa nyumba, siyakosaka ya kukula. Ninashukuru Mungu sana na naomba tena watumishi ya Mungu kwa hii kitendo nasikia mzuri, sikuwa napigaka magoti hivi. Lakini leo nakuwa nashutumika, naweza hata kukula niko nashutama.
Hallelujah. Piga makofi kwanza na vigelegele mbele za Bwana. Amen. Ruka ruka, ruka ruka, kimbia hapa tuone. Kimbia hapa tuone. Huyo. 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 Bas, bas, bas. Mike, ngoja akupe mic, mpe mic, dili na huyo.
Na mimi nabakia niko natafuta mwalimu wa kunizoesha maombi kila siku nisiache. Ile nikire. Hata unaenda kwa hospitali, hapata kupatia dawa leo leo unapona. Daktari ataangalia ile dawa inakusaidia au haikusaidia, anakuongezea nyingine na njoo kwa Yesu vile vile.
Umeteseka kwa muda gani na hiki kitu na hii miaka 3?
Miaka 3 tangia 2001 after corona kami njoo nikasikia 2021 njoo nilianjaka.
I say hallelujah.
Yeah, tension ikakuya, kichwa inaluma sana, batia makala chungu ya moto hapa.
Ya moto. Say?
Kisha mabeka kuro ikanikuya tunalazwa hospitali, ikanikuya tunalazwa kila siku hivi hivi tu.
I say ulikuwa huwezi kuchumaa hivi.
Tuliona
Uongelee humo sasa. Unaniongelea, ongelea humo.
Oh.
Jana tulikuwa tunamfanyisha mazoezi hapa na tunamkamata hivi, alikuwa anachuchumana, alumia nalia mpaka machozi na mdondeka.
Hebu zungumza tena na wewe sasa, unasemaje?
Yeah.
Na mimi nashukuru Mungu, maajabu naiona. Nashukuru Mungu. Nilikuwaka tena nilikuwa na mateso ingine, sikuwaka nalala.
Mtumishi wa Mungu mwingine alikuyaka kaniombea, nikaanza usinzia. Nilikuwa natumia dawa kila siku mbele ya kulala juu nipate usingizi. Mtu talamkia kukazi asubuhi saa 11 lakini shipate busingizi. Nikafika kukazi niko mtu kuniregea juu mtu aulale au upumzike. Kulala njoo kupumzika. Lakini Mungu ashanifanyia maajabu sana. Nililala.
Haleluya. Umelala kabisa kama mtoto.
Ndio.
Unayo furaha?
Nina furaha sana. Si hiyo niliwaambia ya kwanza mimi kusema. Si hiyo hii furaha niko nayo nikabulio nani? Inajaa kama vile bahari.
Haleluya. Hebu niambie, umekanyaga mafuta hapa? Umenunua chochote hapa?
Hakuna. Ubie malipo ya bure hakuna.
Ni kwa jina la
ya Yesu Mfalme.
Haleluya. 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 Nyinyi mnaangalia Robert TV kule?
Kila siku. Kila siku tunaangalia programu yako yote ya kukuja huko Amerika, kwenda Australia, kwenda Canada, tunaifuatiliaka.
Ni wafuasi wazuri. I say. Haleluya. Mpaka huyu ameshazoea kabisa.
Na anafaaka akaona tu. Anti anamwita ule anti. Anti, nani Yesu mfalme anakuya. Uliona hata jana gisi alikupokea. Yesu, yana kuitaka tu Yesu mfalme.
Haleluya, haleluya.
Umupokee basi ya mwisho Yesu mfalme.
Haya. Wow.
Sema unafurahi.
Haleluya. Wow.
Nafurahi sana.
Unafurahi Hebu geuka huku basi tupige picha pamoja jamani. Haya jamani.
Upige picha kule bandu.
Angalia jamani, mtoto huyu anaangalia TV, wewe uangalie. Huyu anaangalia kila siku mpaka anajua tunaposema Yesu mfalme, huyu anatuitikia na yeye. Wewe ukiwa huko Afrika unashindwa kusema hata Yesu mfalme. Umekaa kwenye kiti kama bosi fulani hivi. Watoto wadogo, kwa vinywa vya watoto wadogo sifa zimekamilika. Makofi na vigelegele. Asante sana.
Asante baba.
Ubarikiwe sana. Okay, ngoja kidogo. Ubarikiwe sana. Sasa tunakuja Iowa City.
Ukuye baba, tuko karibu.
Mwakani tuko hapa.
Tuko karibu kabisa kunupokea mikono wazi, tunapokea mikono wazi kabisa.
Mwambie Abeli Bishop anakuja.
Ndio, tuliongea hata naye kwa nakulilia.
Mwambie Abeli, tumeongea sana Abeli mtumishi wa Mungu pale.
Ndio.
Mwakani tuko Iowa City pia.
Asante, amen.
Makofi na vigelegele. Shangwe na vigelegele nyumbani Shangwe na vigelegele nyumbani
Shangwe na vigelegele. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Mbinguni. Asante, asante, asante. Ulitaka kusema kwanza Mama Msulu, niambie.
Mimi. Okay.
Kuna mtu alikuulizia jana, sema nimesikia sauti Mama Msulu lakini sikumuona. Anatoka state gani?
Haleluya.
Ngoja basi taratibu. Mbona umepamba moto haraka haraka jamani? Twende taratibu. Anatoka state gani? Sasa wewe leo umekuja mbele hapa wakuone. Nani unatoka state gani?
Haleluya. Shalom kanisa. Shalom kanisa. Nampenda Yesu. Nampenda huyu Yesu wa Nazareti aliyeniokoa. Mimi niliokolewa nikiwa na watoto wawili, walinisumbua sana hao watoto ndio walionileta kwa Yesu. Haleluya. Na pamoja na kwamba ni watoto wangu walionileta kwa Yesu, lakini na mimi niliwaleta wengi kwa Yesu kupitia ushuhuda. Haleluya. Kwa hiyo tusipuuze shuhuda. Ushuhuda ndio unaowavuta watu, ndio unaowatia watu nguvu na kuwapa watu imani ya kuzidi kumwamini Yesu Kristo kwamba yupo na anaponya, anatenda, yupo hai. Amen. Kwa hiyo tusidanganyike na ibada za mafuta na nini. Kuna wenzetu wengi wanaabudu miungu, wanaenda kwa waganga, wanaenda huku na kule. Tuzidi kuwavuta hao wenzetu, tuwalete kwa Yesu. Amina. Na tusiogope kumtangaza Yesu. Kama hivi umeshapokea uponyaji, umepokea muujiza wako, unaenda kuutangaza. Haleluya. Kwa muujiza huo huo kamtangaze Yesu, utawaleta wengi kwa Yesu, utapata thawabu. Amen. Mimi kwa majina naitwa Mama Msulwa au naitwa Ana Msulwa. Nimetoka state ya Kansas hapa Amerika.
Lakini ni Mtanzania, kule Tanzania pia nipo Kaanani na pia ninasali kanisa la Kaanani pale Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapenda watu wote, hata wale wenzangu walioko Dar es Salaam ambao wanaifuatilia Kaanani, wasidanganyike na kupoteza muda wao kwenye ibada ambazo hazimpi Mungu utukufu. Tuitafute kweli ya neno la Mungu na tuishie hiyo kweli, kama kweli tunaitafuta njia ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni sio lele mama, kwenda mbinguni ni kujikana nafsi. Hata yani ninao uwezo wa kujipamba hapo zamani, lakini sikuweza kudanganyika. Yesu alivyotuumba wanawake, ametuumba tuko wazuri tu, tuna sura nzuri, tunapendeza bila makorokoro yoyote kuweka katika miili yetu. Haleluya!
Asante. Ubarikiwe sana mwanangu. Bwana akubariki. Haya, niambie Bwana Samuel. Samuel, okay. Tulikutana jana ofisini hivi.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Samueli Wionda. Natokea hapo Lexington, Kentucky. Yeah.
Ndio, niambie.
Yeah, mimi kwa namshukuru Mungu kabisa kweli kweli, sasa hivi naona mabadiliko.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya mguu, yani niseme yani kuanzia goti.
Kuanzia goti huko.
Ilikuwa goti sasa goti, ilikuwa goti, alafu maumivu yakaenda hadi kwenye mguu mzima. Yaani kusema yani kuanzia kwenye goti kushuka hadi chini huko.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa muda gani umeteseka?
Sasa ikikaa yaani kuanzia mwaka wa 2010 kama 18 hivi.
Kwa muda gani umeteseka? 18 hivi.
Yeah, kwa sababu kama maumivu kwenye goti yanakuja, yanaenda, yanakuja, yanaenda.
Yanakuwaje yakiingia?
Sasa hivi
Yanakujaje yakiingia? Yanakuuma kiasi gani?
yani tuseme sasa hivi, sasa hivi ndo yani hivi inauma sana.
Ngoja wakushikie mic.
Sasa tushikie. Sasa ilikuwa inauma sana kwa mfano yani siwezi kaa na wima dakika 30 kwa wima.
Okay.
Nasikia mguu unauma sana, yani nasikia kama uko chini kama kuna waka moto vile kwa wima muda mrefu, yani kuanzia dakika 30 na kupandisha.
Okay, na ukizingatia kazi zetu hapa ni za kusimama most of the time.
Yeah, lakini vivi niseme tu kwenye kazi kwa mfano sasa hata pengine hata kama sio kazi, kwa mfano kama tunasema hivi. Yaani tuweze kukaa dakika 30 kwa wima bila kusikia mguu unauma, tena unakuwa mzito, maumivu makali sana. Lakini kwa kweli hapa nashangaa sana.
Lakini tangu jana ulivyokuja hapa
Lakini nashangaa sana sasa hivi, nashangaa sana hivi nimeshakuwa hapa dakika 30 lakini mguu na afadhali kidogo kabisa kweli haumi sana sana kama vile ilikuwa siku za nyuma.
I say ulivyokuwa huko nyuma huko unamwona Mungu akiendelea kukarabati.
Kabisa na kabisa kazi ya Mungu kabisa inaendelea na inafanya vizuri.
Haleluya.
Yeah.
Piga makofi mbele za Bwana. Bwana Yesu aendelee kukupa uzima uwe kamili, hata kazini usimame na kusimama na kusimama.
Amina.
Lexington wajue kwamba Yesu anaokoa katika jina la Yesu.
Amina.
Nenda kwa amani ya Bwana. Makofi na vigelegele. Shangwe na vigelegele nyumbani.
Na vigelegele mbingele. Shangwe na vigelegele mbinguni. Makofi, makofi. Malaika wanaimba, nyota yazunguka.
Wanaimba
Malaika wanaimba, nyota yazunguka.
tayazunguka.
Oh, malaika wanaimba, nyota yazunguka.
Malaika wanaimba nyota yazunguka.
Haya, njoo. Amen. Keti kidogo. Njoo, njoo, njoo mwanangu hapa.
Shangwe.
Amina. Sikiliza Nyirabiimana yule wa Knoxville kule Tennessee, Tennessee State. Tulimwombea kipindi kile. Baada ya kumwombea alikuwa na G-tube hapa kwenye tumbo lake, akawa hawezi kujisaidia kama binadamu wanavyojisaidia, uchafu unapita pembezoni kwenye G-tube. Sasa baada ya maombezi kwambia nenda kaendelee kufanya kazi, utamwona Yesu, waite wazungu wako waje wakucheki. Baada ya muda wazungu wake wakaja kule wakamcheki, wakashangaa maendeleo alionayo ni makubwa sana. Walichokuwa nafikiri kwamba anakufa, kumbe uhai upo ndani mwake.
Amen.
Wakasema hebu kaa tena tulete vyombo vikubwa zaidi tuje tutuone. Wakaleta wakampima, ile kansa hawaione. Uponyaji, dada akatoka kutokula, sasa akawa anakunywa uji. Amina. Anakunywa uji, anakwenda, anakunywa uji, anakwenda. Ule kazi za giza zinazo, wale jamaa wakazidi kumshambulia, maana wachai wapo kule kule aliko, na ni ndugu zake, ni watu wanaomjua ndio wanaomshambulia. Sasa maarifa yakamkosa kidogo, ni namna ya kupambana na hao watu. Nikamwambia fanya hima unavyofanya. Tumesikia mama mchungaji yule amemleta aje hapa ili sasa tumfundishe namna ya kumshinda nani?
Shetani.
Shetani, naona ni mapepo haya. Huku kote amesema nitaka nije nimpe Mungu ushuhuda mzuri leo ni watu wasikie. Shetani kamwahi kamletea shida. Lakini usiogope, bado unayo nafasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mapepo ya hame, majini ya hame, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliowekwa ndani ya mtu huyu kutoka Tennessee, mwache mwanamke huyu, mwache mwanamke huyu. Pepo yote ya kichawi yasifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Uzima upenye kuanzia wayo mguu mpaka utosi wa kichwa. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima huu. Pokea.
Napokea.
Simama kwa miguu.
Napokea.
Simama.
Napokea.
Simama.
Napokea.
Simama. Haya, niangalie mimi hapa. Unaniona?
Ndio.
Ni nani?
Askofu.
Askofu wa jimbo wa mkoa?
Askofu Robert.
Hebu mpe tambara teme mate kwanza kama kipo hapa. Tishu. Haya, basi kama hakuna hebu tuendelee tu, sababu muda wetu unatukimbia kidogo. Acha nikuombee. Bwana Yesu akupe uzima, uzima upenye kwako katika jina la Yesu. Utazungumza sometime, I mean some other time. Lakini kwa sasa hivi tukete haraka haraka, tutarudi tena. Ngoja kwanza tuendelee na somo hili muhimu sana na muda wetu unakimbia. Tuko tayari kusikia?
Amen.
Njoo mtafsiri wangu hapa, dada Zawa. Ingawa mnasema una kikohozi na nini, Bwana akutie nguvu hapa. Tunakwenda kwa pamoja hapa. Okay. Sasa muda sio rafiki sana. Tutampa nafasi, usijali. Hebu ngoja kwanza. Mama, hebu njoo mama kidogo ushuhudie. Njoo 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 na familia yako. Yule mama kutoka Indiana hajafika, anaitwa Mama Jane Fataki ama Faima, sijamuona. Haya, basi atakuwa njiani ama kuna something wrong amekuwa nayo kule. Hebu niambie, ushuhudie mwenyewe. Watoto wako wameona wakae ni kwanza. Kila umemsindikiza wako watoto wake pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mama una dakika mbili tu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa kwa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Pendeza Juma. Ni mkazi wa Indiana, ndio kwenu nakaa. Sasa mimi huwa nakuja hapa nashukuru, nasema natamani Mungu, mbona mimi wenzangu wanashuhudia na wanasema maneno, lakini mimi natamani na mimi niseme maneno ya kusudi yale ninapoongea yale maneno, naamini na wengine watenda dhambi kama mimi wataokoka, na wagonjwa kama mimi wataokoka. Ni juu ya nini? Hata nikamwandikia mtumishi hapa voice, nikasema baba, mimi natamani nishuhudie kwa maneno, lakini nakuwa kama vile nafungwa, ni kwa ajili ya nini? Nikaa nimeona nimekosa amani. Lakini kwa siku ya leo nashukuru Mungu, mimi eti nitashuhudia hata kipindi cha nyuma. Lakini naona huduma kama vile inaenda mbio mbio, huenda siwezi nikapata nafasi. Mpaka niliona shauku moyoni mwangu nikamwambia dada hapa. Mimi nashukuru Mungu. Mimi niliokoka, nilitoka kwa Waislamu, nikaokoka. Na nilipookoka nikaanza kushiriki katika dhehebu, tukaanza kushiriki vizuri tu vizuri tu, naendelea na kazi ya Mungu vizuri. Sasa kuna kipindi mtoto wangu aliumwaga wa kwanza. Alipoumwa nikasema, Mungu, matatizo yenye niko nayo yalinitoa kwa Waislamu ni matatizo. Tena mtoto wangu anaanza kuuma na yenye nakutaniwa na ni mengi mazito mno makali. Sasa ni nini? Nilikaa hivyo nikawa kama vile sioni na mtoto anauma. Nikaendelea na shughuli zenye nilikuwa nasaidia wapendwa pale walikuwa kuna shughuli mbalimbali, kazi za mikono. Nikasema ba, huyu shetani anapenda kunijaribu sana. Wapendwa kama wako na kazi mimi nisiwasaidie, nionekane mimi ni mbaya. Nijua, nikasema mtoto simpeleki mahali, nikamwacha hivyo. Nilipokaa na yeye hivyo, nikaanza kuwasaidia wapendwa ile kazi muda wa wiki, nikawa nimeacha, nikaona kazi imefika kilele cha kuisha, acha sasa nishughulikie mtoto. Nikaenda nashughulikia mtoto, alikuwa amevimba mguu. Gisi nilitokaga hapo, nilienda tu kwa waganga, watu eti mbona mtoto mguu havai kiatu, tatizo ni nini? Hatujui kilimkuta mtoto. Aliendaga tu porini akajikwaruza na mguu kavimba.
Sasa kupitia hapo nikaenda eti uende teza tatanusi teza ingia. Nilienda kwa jirani, nikaenda gisi niliendaga mtoto akachomwa sindano ya tatanusi. Nikasema hivi natosha, tutaenda tena wapi? Sikumpeleka kwa hospitali nyuma ya hapo tu kwa hiyo sindano. Acha nizungukia kwengine wapendwa hapa, uenda wataweza kufanywa wenyewe wanakuwa na tibu mlambo. Kwa jua anasema tuenda ni mlambo. Gisi niliendaga hapo kwa jirani eti uende kwanza hapo. Nikaendaga wananielekeza tu, sijui kwa naenda ni wapi. Jamani, gisi niliendaga tu polepole na ule mtoto, mambo nilionaga ilikuwa ni ajabu. Mlango ulikuwa uko wazi wa nyumba. Kukuta pale pana vinyago vingi vingi, vinyago kabisa. Nikasema hivi vinyago si ni bafumu hapa jua wanafanyaga vya hivi. Nikaa nimesikia ngine rweti, mimi nikasema mimi hapa hivi sio vyangu, mimi naleta tu mtoto atibiwe basi, lakini mimi sio mwenye hii kazi. Nikapita na ingia, nikapiga hodi hodi karibu nikaingia. Nilipoingia pale nikaja nikasema mtoto mguu na vimba sijui ni nini, unipe naye dawa. Akauliza mtoto, nasikia mguu nauma au umi nini? Sisikii chochote, lakini mguu na vimba tunaona vuja maji. Akasema eti acha tumtibu. Gisi alimtibu pale, kuja kusikia akasema eti na mtoto wako mguu wake huenda apigwe chale. Nikashindwa gisi ya kusema. Na niliposhindwa nayo gisi ya kusema, mtoto akapita na choma hizo chale, nikaanza kumpeleka pale, mtoto akapita na tibiwa, ule mguu ukapona.
Hebu niambie, ngoja kidogo.
Na huyo mtoto alipopona
Niambie Pendeza, umekuja hapa una tatizo gani na Yesu alikufanyia nini kikubwa? Kwa ufupi tu, jaribu kusummarize.
Baba, naishi hapa, sitaongeza tena mengi. Samahani sana. Nilipofanza hivyo, huyo mtoto akafanywa hivyo, nikakaa hivyo, naenda tena kwenye huduma, naenda na hivyo nimeshafanya kosa. Na nimependa kuonesha hapa wengine wenzangu, watumishi wenzangu, kama sisi tunaambiwa watumishi wa maji na vingine. Nikaa nimekaa hivyo, lakini nilipofika huku Amerika nikaanza kusikia lile jambo likaanza kujuta moyoni mwangu. Nikaanza kujuta, nikaona nimekosa amani. Yaani tena nikaungama. Haikuwa matengenezo. Naambia hata watu tu sisi tunaenda huku ni vibaya, ona mimi nilifanyaka. Inakuwa sasa ni kuambia watu kama vile kichaa. Lakini niliendelea kumshukuru Mungu mpaka hivi. Sasa kupitia tena matatizo nilipata mwa mji ya magonjwa, tulishambuliwa sana na hizo nguvu za giza. Na no zilisababisha mimi niliendaga hata huko kwa fungu, zilikuwa ni hizo nguvu za giza tuze zilishambuliaga. Hapa nilikuwa mimi na nyumba wote watoto wadhaifu, tunashindwa kuelewa tufanye nini. Gisi shetani alikuwa ametufunga vifungo. Lakini Mungu ni mwema. Mimi ni wa kwanza nimeanza kubahatika kuipata hiyo neema ya kufunguliwa. Nikaanza kujitambua, kuelewa. Yaani nilikuwa sipo hata binadamu vizuri kwa akili hizi zilikuwa zitambua, hata nilikuwa mtu mzima wa mama wajukuu. Akili zilikuwa kama vile zilichezwaga na hiyo hali iliyokuwa imenisumbua hivyo. Mungu ni mwema, anatuponya hiyo hali. Na kuna sehemu moja kwenye niliendaga, mahali hapo niliendaga kwenye usingizi, niliwekwaga kitu hapa. Sefuri, niliwekwaga kitu hapa usiku, nilionaga mtu anakuja akanishindilia hapa kwenye kichwa. Nilipoamka yale maumivu ya kushindiliwa yakawa yako pale kabisa yanauma. Nikamwambia wanangu, hapa nimechezewa na shetani. Hapa kwenye kichwa hapa, yani pana maumivu makali mno. Maana panawasha. Niliendelea na hiyo hali muda wa miezi yote, hiyo hali inanisumbua mwaka, miaka miwili hivi sasa ninayo. Lakini kupitia neema ya Bwana, kufuata mtumishi wa Mungu, nilikuwa niko ananiombea kwenye YouTube, ananiombea namwambia shida fulani niko hivi. Anaponiombea nasikia nafuu. Anaponiombea nasikia nafuu. Sasa hiyo hewa ilikuja hata kuingia kusumbua watoto wangu nyumba nzima, wanakuwa kama vile vichaa tu. Hiyo hewa tu yenye ilikuja kunishika hapa kwenye kichwa. Lakini niliendelea kumtegemea Mungu na Mungu aliendelea kuonekana. Kuna siku moja tulikuja mwa ule mwaka ule tukaja hapa. Baba akatuambia eti tusimame tuanze kusema hivi, kupiga miguu chini hivi. Nilipopiga mguu chini, kitu kile kilikuwaga hapa kichwani hapa, nilisikiaga kinachomoka huku mpaka kushuka huku. Sasa kiliposhuka humu ndani ikawa vita tumboni. Inakuwa ni mingurumo kama vile mwamko watoto, mingurume guru guru, nakosa amani. Lakini iliendelea kuishi hivyo, naambia watoto wangu tunaomba. Kupitia hayo namshukuru Mungu kwa hivi sasa.
Uko safi.
Niko sawa.
Yaani mambo yalikuwa ni mengi baba yangu. Mambo mengi sana ya ushetani yenye alinionea.
Bwana amekufanyia muujiza, unayo furaha.
Hata mtoto wangu mwanaume gisi tulikujaga hapa na gisi nilikuwa nawaona watoto wangu, ilikuwa ni hewa, sijui watoto wangelifungukia wapi. Baba ninakushukuru.
Mshukuru Yesu.
Namshukuru sana.
Bwana Yesu akubariki, akupe yaliyopungua. Akujaze kule Indiana ukasimama imara, anayekulani, anayekubariki wewe na kizazi chako na watoto wako, Bwana awaondolee mikosi yote na laana.
Niwe abarikiwe.
Kila mmoja apate kazi, aishi, apate mahali pazuri, ile yale aliyoyapanga akiwa mdogo, Yesu uyatimize.
Yes. Amen.
Asante kwa maana kifungo alichofungwa kwa miaka nenda rudi na wachawi, kifungo hicho kimelegea.
Amen.
Asante kwa uzima juu ya mtumishi huyu Pendeza na familia yake katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kanani, Kanani hiyo Indiana. Haleluya. Haya, sasa bibi huyu bwana, ngoja kidogo. Anayemtafsiria nani? Wewe mwenyewe. Haya, hebu tuambie tuzungumze.
Yesu ashimwe abakozi b'Imana. Nanje mpagaze aha ngaha nenda gushima Imana ibitangaza yangiriye nijoro. Nshimye Imana yuko umukozi w'Imana yaraye andambitseho ibiganza. Ntabwo nararaga ndyamye, nararaga ndi kureba. Ariko guno munsi naryamye n'uwaja yararanterura sinumva. Nonahura kutayishima. Narwaye uburwayi ntaho ntageze, nagiye kwa muganga banshiraho ibipimo ntacyo byamariye, bakuriye umusayo ntacyo byamariye, ariko hano ndahamya Imana yuko Imana yangiriye neza. Ntabura kutayishima.
Ngoja, hebu tuambie kwanza.
Kwanza anamshukuru Mungu amemtendea mambo makuu na ya ajabu. Alikuwa na magonjwa ambao walikuwa wamemtibu siku mingi, lakini ilikuwa haipate tiba. Na anamshukuru Mungu, usiku alikuwa halalagi. Yaani ni wakulala na asumbuliwa, nalala naona usiku kucha. Lakini anamshangaa Yesu. Alipofika mahali hapa, mtumishi wa Mungu alipomwekea mkono, yaani leo amelala kama mtoto mdogo. Anamshukuru Mungu sana. Yaani asa alikuwa halalagi, kama alikuwa na waruba baraga.
Aha mu bitugu, hano mu bitugu niho uburwayi bwaturutse, noneho buragenda bukaja buhereza mu mutwe, bugahereza uruhande rumwe, bugahereza uruhande rumwe, bugahereza ukuguru kumwe ku ruhande. Rwazaga nk'umuriro nkarandi gusha, nagera ku gitanda ntonigiraga guhuma. Ntaho nahumaga, nararaga ndi kureba, kavuga Mana kweri, Mana wankijije, none nzaguhamiza gute? Karara ndi kuribwa, ubwo naba nirogosha ishuka nkayikuraho, nkajya kureba hakabeho kari ndi kurambura amaguru ngakabeho kajeho, bikananirana, karara ndi gusha bukarinda buca. Ariko rino joro Mana Yesu we, rino joro Imana yankoreye ibitangaza, ahubwo nari ngiye kuyirotera inzozi nziza Mana.
Anasema hivi, ile magonjwa ilikuwa inamkamataka huku mabega, inashuka mikono yote, anasikia ni kama moto. Yaani hata na kujifunika na shuka alikuwa anajifunikaga na itupa. Lakini anamshangaa Yesu. Yaani ameshangaa tu Yesu. Siku ya jana alipoombewa hapa, alilala kama mtoto mdogo. Hakukuwa anapenda hata mtu amlamushe. Maana yake hasa alikuwa anajisikia iko mndoto ya ajabu, yani hakupenda hata mtu amlamushe. Anambariki Bwana, anasema Mungu hapa najibu kabisa.
Haleluya. Ndio maana amechelewa kufika leo hapa.
Kuko ejo umukozi w'Imana yandambitseho ibiganza, namubwiraga nararaga y'Afurika ndi guhinga, nararaga y'Afurika ndi kubagara ibirari, umukozi w'Imana ndambika ibiganza, ariko iri joro ntaho nigeze kurota ibyo ngibyo, narose neza. Ahubwo Mana yanje nishimye, nanezerewe. Abakozi b'Imana basengera abantu, bagumye basengera abantu, Imana izabaha imigisha nta kindi. Imigisha.
Anasema hivi, alikuambia jana Ginja alikuwa analalaga Afrika, na iko nalima viazi, analala iko napalilia viazi.
Yuko Ulaya analima Afrika.
Iko Ulaya lakini analala Afrika iko nalima. Yaani anamshangaa Yesu leo hajaota hata kidogo kuhusu Afrika. Amelala Amerika na amelamka iko Amerika.
Nagenda ntashimye ibitangaza by'Imana yangiriye n'umukozi w'Imana wandambitse amaboko. Imana izamuha imigisha, nta kindi musabiye, imigisha gusa.
Anasema haezi toka hapa na hamshukuru Mungu kwa makuu ambao Mungu amemtendea na mikono ambayo ulimwekea. Bwana akubariki, uendelee kuwa na baraka za Bwana.
Haleluya. Ameteseka kwa muda gani?
Ni imyaka 2 irashize, guno turimo gwa gatatu nabwo turimo go ngiye gukiriramo.
Haleluya.
Ase ni miaka 2 na hii mwaka ya 3 ambao ameenda pokea uponyaji.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu autunze muujiza wako, uendelee kutangaza huko uliko kwamba uko Indiana.
Ni Indiana.
Bwana Yesu akupe kutangaza makuu aliyokutendea huko Indiana. Kanisa la Kanani linakuja huko, wewe mtendakazi hapo katika jina la Yesu.
Amena.
Naiboni mana
Yadukoreye ibikomeye. Naibonye Imana yadukoreye ibikomeye. Naibonye Imana yadukoreye ibikomeye. Tuzoibagirwa. Naibonye Imana.
Narayibonye Imana yadukoreye ibikomeye.
Makofi.
Twarayibonye Imana yadukoreye ibikomeye. Twarayibonye Imana yadukoreye ibikomeye. No tuzoibagirwa.
Makofi, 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 makofi.
Twarayibonye Imana idukorera ibikomeye. Twarayibonye Imana idukorera ibikomeye. Twarayibonye Imana idukorera ibikomeye. No tuzoibagirwa. Twarayibonye yo. Twarayibonye Imana idukorera ibikomeye. Twarayibonye Imana idukorera ibikomeye. Twarayibonye Imana idukorera ibikomeye. No tuzoibagirwa.
Makofi na vigelegele mbele za